Jamaa wamekuwa na ubabe wa kuvimba siku hadi siku, lakini leo moja kwa moja ikiwa ni Novemba ya tarehe 22 ya mwaka 2019, moja kwa moja nakuletea moja kati ya habari kubwa sana ambayo imegonga vichwa vya habari vingi, ni kuhusiana na kurejea kwa John Bocco. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, na wewe kama ni shabiki wa Simba kindakindaki, bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Moja kwa moja tukiangazia katika michezo, baada ya kutoweka kwa siku mbili, kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems alirejea nchini na kuwataka wachezaji wake kufunga mabao ya mashuti kwa umbali wa mita 20 katika mazoezi ambayo walikuwa wakiyafanya. Lakini moja kwa moja striker wake John Bocco ndiye ambaye alikuwa hatari zaidi katika mipango hiyo mipya na mbinu zake mpya. Lakini striker wake John Bocco ndiye ambaye alikuwa hatari zaidi na alikuwa ni mmoja kati ya washambuliaji nguli ambao waliweza kufanya vizuri katika mpango huo mpya wa kuweza kufanikisha hatima ya kuweza kufunga mabao ya umbali mrefu wa mita 20. Moja kwa moja plani hiyo ilikuwa ni plani ya kocha Mbelgiji Patrick Aussems, lakini kocha huyo aliyeipa Simba mafanikio makubwa sana katika msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwa kucheza robo fainali. Alitumia mpango huo wa mashuti kwenye mazoezi yaliyofanyika jana Alhamisi kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini Simba imetumia mbinu hiyo katika mazoezi hayo ya kujiandaa na mchezo wake wa ligi kuu bara dhidi ya Ruvu Shooting unaotarajiwa kupigwa kesho Jumamosi kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini utamu zaidi uliweza kunogeshwa na gazeti la Champion ambalo lilihusika na lilikuwepo uwanjani hapo. Lilimshuhudia kocha huyo akitumia zoezi la pembe tatu kwa kuwataka wachezaji wote kuhakikisha wanapiga mashuti golini kwa mipira ya kutengeneza nafasi ikiwa nje ya mita 18. Bocco ambaye alikuwa nje ya uwanja muda mrefu kutokana na kuwa majeruhi, alionekana kuwa na moto wa kuotea mbali kutokana na kufanikiwa kufunga mabao matano katika mashuti 6 aliyoweza kuyalenga golini, tofauti na wachezaji wengine ambao hawakuvuka mabao 4. Hata hivyo, John Bocco aliyekuwa akisumbuliwa na majeruhi ya kifundo cha mguu alionekana kutumia mguu wa kushoto kupiga mashuti badala ya mguu wa kulia ambao amekuwa akiutumia mara nyingi kutokana na kupewa programu maalum na madaktari wa timu hiyo Yasin Gembe. Kabla ya hapo, Bocco ambaye kukosekana kwake kulisababisha pengo hasa kwa kuwa Simba ilimtegemea zaidi Meddie Kagere katika ufungaji. Lakini moja kwa moja John Bocco aliweza kuzungumza. Lakini moja kwa moja John Bocco baada ya kuwa na uchu mzito wa kuingia uwanjani aliweza kuzungumza kwamba kitu kibaya ni kwamba hadi sasa mimi na Kagere hatujacheza sambamba pamoja tukiwa wawili. Tulicheza msimu uliopita lakini tulikuwa watatu, mimi, Kagere pamoja na Emmanuel Okwi. Kwa hiyo ikatunyima nafasi ya kucheza sambamba. Niseme tu wazi kuwa naona kabisa tutasumbua wakati ambao tutacheza pamoja. Msimu uliopita John Bocco na Kagere walifunga mabao 39 katika ligi kuu bara. Kagere alifunga mabao 23 akiwa ndiye mfungaji bora na John Bocco alifunga mabao 16. Moja kwa moja endelea kutufuatilia kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali kwa habari za michezo na burudani, na hapa ndo pekee ambapo tutakuletea na kukujuza habari zote za kimichezo, na hili ndilo dimbwi la michezo. Shukrani sana na kutakia siku njema. Endelea kutufuatilia Zaleo TV.